Unayemwona kwenye picha hapa, huyu ni Mariam Hassan, maarufu kama Malaika Cute. By the way, wengi walikuwa wanamfahamu kama mke wa Ricardo Momo, lakini kwa sasa hivi hawako wote, hawako pamoja. Sasa kitu ambacho kina trend kutoka kwa mrembo huyu, tunajua ni mtu ambaye anapenda sana kuonekana vizuri, yani kuwa na muonekano ambao ukiangalia tu once kama ni mwanaume lazima ushtuke. Tunafahamu mambo ya mashepu na vitu kama hivyo hapo. Sasa inasadikika kwamba mrembo huyu alifanya surgery kwenye upande wa makalio yake. By the way, tunaona ni makalio ambayo sio ya kawaida eh. Yes, na hata kama yatakuwa ni ya kawaida basi utakuwa umebarikiwa sana. Sasa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni ni kwamba amevuka level ama amehamia kwenye sehemu nyingine, sekta nyingine kabisa, ukiachana na makalio ambayo tayari ameshakamilisha. Sasa hivi ameamua kuhamia kwenye lips za mdomo eh. Yes, ameongeza lips za mdomo wake ama amefanya surgery kwenye upande wa lips za mdomo ili aweze kuonekana na lips nzuri zaidi eh. Watu wanaita lips denda eh. Sasa ukimtazama utaona kabisa kwamba hizi lips zimevimba na sio kawaida eh. Wanaovimba lips hivi ni watu ambao ni wanatokea katika nchi za mbali huko, nao wanatudanganyaga tu, wengi wanafanya surgery. Sasa ukimwangalia sasa hivi Malaika Cute once, utaelewa kwamba ni kitu ambacho wanaume wengi wanasema ni ndoto ya wanaume wengi, mwanamke mwenye lips kubwa, lakini pia ana makalio na shape nzuri, ana kiuno nyigu, ana maziwa pia. So ni kitu ambacho wanaume wengi wangetamani kuwa na mwanamke kama huyu hapa. Sasa hii imekuwa ni dream kwa Malaika Cute. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hii video akasema, "I don't work for money, I make money work for me." Akiwa anamaanisha kwamba sifanyi kazi kwa ajili ya pesa, ila naifanya pesa ifanye kazi kwa ajili yangu. So ni kitu ambacho yeye anadai anatumia pesa yake, anaiamlisha pesa yake ifanye kitu ambacho yeye anataka, wala pesa imuamuru kufanya mambo yake. So hichi ni kitu ambacho watu wengi kwenye comment section wamekiongelea. By the way, wamesema mbona ulikuwa mzuri tu unatafuta magonjwa, wengine wanasema unatafuta saratani ambazo mwenyewe utakuja kuregret baadaye. Tunafahamu kuna watu wengi ambao wamejutia kufanya surgery hapa Tanzania, kama Muna Love alishawahi kujutia pia kufanya surgery kwa sababu ilimletea shida nyingi, lakini bado kuna wengine wanajaribu kufanya hivi vitu wakiamini kwamba labda wao wana damu tofauti ama miili yao ni tofauti na wengine ambao surgery zinawakataga. So Malaika kaongeza lips kama unavyoona hapo. Niambie kwenye upande wako, unaweza kuongeza kitu chochote kwenye mwili wako ukiachana na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kakubariki kuwa navyo? Niambie hapo chini. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.